Mimi Mutua nasimamanga na wale wanashinda. Mimi napanganga mambo yangu, naona mbele. Nakumbuka wakati Mwai Kibaki mkaniambia hapana, ni Raila, Wakamba wakapigia Raila, sasa Mwai Kibaki akashinda. Mara mbili Uhuru na Ruto nikasimama nao wakashinda. Hivi sasa mimi nilikuwa kwa hiyo Azimio la ukora. Nikaangalia nikaona hakuna mahali wanaenda, hawana mpango. Nikakuja kwa huyu Ruto kwa sababu Ruto ana mpango wa Kenya na yeye ndio anatakikana Kenya. Utakuta ya kwamba viongozi kama Wetangula wamevuka, viongozi kama Kingi wamevuka, Mudavadi wamevuka. Ukambani tumetoka Ukambani, tumezunguka Ukambani. Nearly 60% ya Wakamba wametoka kwa Azimio, wanasema wanampigia Ruto. Sana nataka kuwauliza, huyu jamaa kitendawili atashindaje? Akasinda atatio? Mimi nawaambia msitupe kura yenu. Tupige kura. Hii mambo yote ameongea haitafanyika na watu wa kuzimia. Hawana mpango ya Kenya, hawana mpango ya vijana, hawana mpango wa barabara. Sisi hatutaki kuzimia nao. Unapopiga kura fikiria, fikiria, piga na mpango mama. Mzee, piga na mpango ndio watu wako waweze kupata nafasi nzuri. Tuko na haraka. Anuma kwa imumbe kanisa. Si nilikuwa hapa juzi tukaongea sana. Hawa wanajiita baba na mama, tukawaambia ni babu na nyanya, si ndio? Ruto amesema ya kwamba pesa ya watu wazee itakuwa inalipwa kabla ya watu wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo nataka kuwaambia Raila na Martha ya kwamba pesa yao ya wazee itakuwa inaingia chapchap. Wasikuwa na wasiwasi wakienda retire, itakuwa inaingia chapchap.